Wanane kati ya 169 waliokamatwa Oktoba 26 kwa kudaiwa kukusanya matokeo ya urais na kusambaza katika mitandao ya kijamii na wananchi mbalimbali wanatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia kesho kwa tuhuma za kuingilia kazi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya kukusanya na kutangaza matokeo ya urais kinyume na sheria. Kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CP Suleiman Kova akizungumza na waandishi wa habari amesema kati ya watu hao wapo raia watatu wa kigeni akiwemo Mkenya, Mfaransa na Mkorea. Amesema watu hao walikamatwa katika hoteli tatu tofauti jijini Dar es Salaam. Walikamatwa baada ya kudaiwa kukusanya matokeo ya kura kutoka mikoa mbalimbali na kuyasambaza katika mitandao ya kijamii.
Wanaonekana kama ndio viongozi na ndio walikuwa wamefanya kazi hii wakiongoza wenzao wengine wote. Hawa watu wanane sasa wanatuhumiwa kikamilifu na tunategemea kwamba wanaweza wakafikishwa mahakamani endapo mwanasheria au mwanasheria wa serikali au wakili wa serikali ataona au DPP ataona kwamba ni sawa sawa. Kwa hiyo hawa wengine ambao ni 161 tunaendelea na uchunguzi, lakini tutawaachia kwa dhamana kwa masharti ya kipolisi. Kwa hiyo watapewa masharti ambayo ni ya kawaida ya kipolisi na uchunguzi zaidi utaendelea huku tukiendelea kushikilia vifaa vyao ikiwa ni pamoja na zile laptops pamoja na zile simu.